Karibu JtraderFx, na hii ni channel ambayo inakupa mafunzo ya forex au financial instruments. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu Bollinger Band Indicator. Tutaangalia nini maana ya Bollinger Band Indicator na jinsi ya kuiweka kwenye MT4 au MT5. Bollinger Band Indicator ina muonekano kama huu hapa. Kama tulivyokwisha kudiscuss hapo awali, Bollinger Bands indicator au indicator ni nyenzo ambayo hutumika kuweza kutafuta entry pamoja na exit point. Bollinger Band Indicator ni nini? Naweza kusema technical analysis tool that help trader assess price volatility and identify potential overbought or oversold. Hii Bollinger Band Indicator ni njia ambayo tunaitumia katika technical analysis, katika kuweza kufanya uchambuzi wa soko. Hii Bollinger Bands inatuwezesha kuweza kujua hapa pana high volatility na hapa pana low volatility. Kwa hiyo hii itatuwezesha kuweza kujua kwa soko la muda huu kuna high volatility au low volatility. Lakini pia hii Bollinger Bands itatuwezesha kuweza kujua sehemu ya overbought na oversold katika market condition. Kwa tutaweza tuka place order ya buy au sell kulingana na entry, kulingana na direction ambayo itakatupatia. Bollinger Bands ina muonekano kama huu hapa. Ukiangalia hapa kwa upande wa chini hapa tuta place order ya kubuy. Kwa hiyo candlestick yetu ikitouch hapo kwa upande wa chini tutaweka order yetu ya kubuy, na ikitouch kwa upande wa juu tutaweka order yetu ya kusell. Hebu tuangalie jinsi ya kuweka Bollinger Band Indicator kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Nitatengeneza video ambazo zitakuonyesha kwa usahihi jinsi ya kutumia. Hapa ninakwenda kuweka Bollinger Band Indicator na hii ni MetaTrader 5, ni MT5. Kwa hiyo ili niweze kwenda kuweka Bollinger Band Indicator, nikishaingia kwenye main chart kama hivi, hakikisha unatokea kwenye main chart. Okay, hapa nita double tap screen yangu. Niki double tap nitaona aka kaalama aka kama unavyokaona. Ngoja nikuonyeshe vizuri ili uelewe. Double tap screen, then nitakuja kukachagua kaalama haka hapa kama unavyokaona, kama ni S ambayo imekatwa. Okay, then nita click. Nikisha click hapa nitaona wameandikia indicators. Kwa hiyo hapa ninakwenda kuweka indicator. Naweza nikaweka kwenye main chart au indicator window. Yaani kule main chart itaonekana kwenye chart pale, kwenye candlestick chart. Kwa hiyo nitabonyeza haka kalama ka differential F plus. Kwa hiyo nikibonyeza hapa kalama ka function utajua mwenyewe. Kwa hiyo kataniletea hizi indicator kama unavyoziona hizi hapa. Hapa nina Bollinger Band hii hapa ya pili. Kwa hiyo mimi nitaibonyeza hii Bollinger Band. Nikibonyeza hii Bollinger Band utaona hapa kuna period ambayo tunatakiwa kuiset, lakini haina umuhimu, tunaweza tukaiset kutokana na default. Kwa hiyo then kama hauna change ambayo unaweza ku-apply hapa, utakuja kubonyeza hapa save. Kwa hiyo ukibonyeza save utakuja kuangalia kwenye chart yako. Okay, utaona hii ni Bollinger Band Indicator. Kwa hiyo hapa tumeweka Bollinger Band Indicator katika chart yangu. Sasa kuna rules au kuna sheria ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata unapokuwa una trade forex kwa kutumia Bollinger Band Indicator. Hizo zote nitatengeneza video yake, kila indicator nitatengenezea video yake na tutazichambua strategy moja kwenda nyingine. Sasa hii Bollinger Band ukiangalia ina rangi hii hapa ya kijani, lakini unaweza kuchange color. Unaweza kuchange color ukija hapa ukiangalia hii Bollinger Band, ukishusha kwa chini utaona hapa wameweka color. Kwa hiyo unaweza ukaweka rangi ambayo wewe unaipenda. Labda naweza nikaweka let's say nikaweka rangi hii, labda naweka rangi ya blue, then utabonyeza save. Ukija huko kwenye Utaona hapa Bollinger Band na muonekano huu hapa, na muonekano huu hapa kama ambao unauona. Kwa hiyo ni hivyo tu, thank you. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.